Tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza kufungwa kwa taasisi zote za kutoa mafunzo kufuatia mlipuko wa virusi vya korona.
Lakini je, wanafunzi wako salama nyumbani ilivyotarajiwa baada ya shule kufungwa?
Ukipita mitaani utapata watoto wanacheza, wamerundikana pamoja, hawana barakoa. Naweza kukuashua ya kwamba ukienda mitaani watoto hawavai barakoa na wanacheza.
Lengo la serikali lilikuwa ni kuzuia msambao wa virusi vya COVID-19, kwani mazingira ya shule yangezua hatari kubwa ya maambukizi kutokana na wingi wa wanafunzi.
Mtoto wakati walitolewa shuleni wakirudishwa nyumbani, ukweli ni kwamba mtoto anafaa akae nyumbani. Akiwa ukiachilia mtoto wako kuja kutembea town kurandaranda, hayo pia ni makosa wazazi tunafanya. Wakati watoto wamekuwa shule, wazazi tumekuwa tu tukitoka kutafuta. Hasa wakikaa nyumbani, wanaweza kaa nyumbani hata wapalilie kama kuna mahindi, kama kuna hata kama uko na mbuzi wanaweza kaa wakichunga.
Miezi kadhaa baadaye, tunashuhudia mapuuza ya wazazi wengi ambao wamewaachilia wanafunzi kurandaranda mitaani wakitangamana na watu bila barakoa.
Anasaidia wazazi kutafuta, labda mzazi ameenda kulimia mtu shamba na ameenda kuuza hiyo nini, at least wapate vile watakula jioni.
Mimi nikitoka naye mtu wangu anatoka, sababu hakuna uwezo wengine ya kupata. Lakini shule ikifunguliwa, aenda shule, mimi naenda kutafuta risk.
Aidha, baadhi ya wanafunzi wanafanya biashara ya uchuuzi mitaani bila kuzingatia hatari inayowakodolea macho. Wengi wamejitia hamnazo kuhusu usalama wa watoto wao.
Wakati mwingine sisi ambao tunafanya biashara town, utakuta watoto wanatembea tembea tu ovyo ovyo, bila sababu, hawakai nyumbani, hawatulii.
Watoto kurandaranda hivi, unajua mtoto ni anataka kujua kulingana na mazingira vile yuko. Hii tunaona mtoto arandaranda hivi pia ni ile kutaka kutoka kwa ile ukoloni wa akili, ajue nini endelea.
Ni jambo ambalo imewalazimu viongozi nyanjani wakiwemo machifu na manaibu wao kuingilia kati.
Baada ya tukio hilo tumeweza kuketi kama group ambayo ina deal na masuala ya COVID-19, multi-agency group ya sublocational level na locational level. Tumegundua kwamba the weakest link katika hali hii ni wazazi wa hawa watoto. Tunaenda kutafuta mbinu mwafaka ambazo tunaweza fikia wazazi, tuwaelimishe kwamba wajue kwamba watoto inafaa waketi manyumbani na wasitoke nje, because hawa watoto ikiwa mmoja wao ataathirika, hata familia mzima itapata kuathirika.
Naibu chifu wa Mumias Township Steven Eroba amewatahadharisha wale watoto wao watapatikana wakirandaranda mtaani au kuchuuza bidhaa kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Tutamsummon na atachukulia hatua kwa sababu watoto wanafaa waketi nyumbani na wasitangamane kule nje. We are advocating for social distancing na kukaa nyumbani jinsi sote tunavyojua. Ukiangalia hata Children's Act of 2001 inasema kwamba child labor is forbidden or it's against the law.
Hali ilivyo sasa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasalia salama nyumbani, la sivyo huenda maisha yao yakawa hatarini. Nikiripotia Shahidi TV kutoka eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.